Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, karibu na asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa ukiweza kunufaika kuweza kupata taarifa zetu, kwa sababu unakuwa unapokea ujumbe ama notification ikikuarifu kwamba kuna taarifa mpya imejiri, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kuingia hapo na kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe. Fanya hivyo sasa hivi ili uwe unapata taarifa zetu. Maoni yetu unaweka hapo katika upande wa comment, unatuachia hapo, unasikiliza ukiwa maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida. E bana, unafahamu ya kwamba klabu ya Young African wanaelekea katika kile kinachoitwa hapa nazungumzia Yanga Day, na wamepanga kuweza kufanya surprise kubwa kabisa mara tu baada ya kuweza kutangazwa kama watakwenda kucheza dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unaambiwa klabu ya Yanga wachezaji wake wote akili yao iko sehemu moja tu, kuhakikisha kwamba wanaweza kufanikisha swala la kuweza kuingia katika ule mpango wa kuweza kuhakikisha wanaondoka na taji la Ngao ya Jamii, wasikose kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Sasa pia unaambiwa wana surprise yao mpya siku ya Wananchi, wanakwenda kumtambulisha nyota mkubwa kabisa ambaye ametoka katika klabu kubwa. Ni nyota gani huyo? Taarifa iko hapa hapa. Lazima uweze kujua leo hii nyota gani ambaye anakwenda kutambulishwa. Unaambiwa mpinzani wa Yanga msimu huu wa 2024-25 ni Azam, sio Simba. Kuhusu ubingwa nampa Yanga asilimia 50, Azam 30 na Simba nampa asilimia 20. Simba bado inajengwa, hivyo hawawezi kubeba ubingwa msimu huu, amesema Joe Flair, shabiki wa klabu ya Simba na mchambuzi wa kituo kutoka katika Clown FM, akiweza kuzungumzia kitu ambacho nadhani kama yeye ni msimamo wake. Wakati huu Mzize mnamchukulia poa poa huko South Africa ni star, mambo yenu ya zarau zarau. By the way, Mzize ni winga hatari sana, narudia ni winga na sio striker. Wanaozungumzwa zaidi kule Afrika Kusini mara baada ya pre-season ya Yanga kukamilika, kuna mtu kama Prince Mpumelelo Dube amezungumzwa sana. Kuna Clement Mzize ameweza kuwa akizungumzwa sana na wachambuzi, lakini pia beki Attohoula Yao Kouassi ameweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wako midomoni mwa wachambuzi kule Afrika Kusini. Pia huwezi kuacha kutaja jina la Stephane Aziz Ki, miongoni mwa watu pia ambaye anaendelea kuzungumzwa kwa sababu awali alishaanza kuzungumzwa pindi alipokutana na Mamelodi Sundowns katika ligi ya mabingwa. Lakini mtu ambaye ameweza kuteka hisia na kuwakonga nyoyo mashabiki wa timu ya Kaizer Chiefs na wachambuzi wengi ni Maxi Mpia Nzengeli ambaye pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na kiwango bora kwelikweli katika hii pre-season ambayo mambo yamezidi kuwa ni mazuri kweli kweli kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini pia kwa Maxi Nzengeli. Maswali yalikuwa ni mengi sana kuhusu katika jezi ya klabu ya Yanga ambayo nyuma ya mgongo wake kuna neno ambalo limeandikwa moja kati ya kinywaji ambacho kilikuwa kinaonyeshwa kwamba ni kinywaji kinadhaminiwa, kimedhamini klabu ya Yanga, lakini akikuwa na ufafanuzi wowote. Maswali yakawa ni mengi kuhusu hilo tangazo nyuma ya jezi ya klabu ya Yanga. Majibu yamepatikana. Yanga wametangaza kuingia mkataba wa kutangaza vinywaji vya GSM vyenye thamani ya shilingi bilioni 1 kwa miaka 5. Watakaa nyuma ya jezi kila mwaka, watatoa shilingi milioni 200 kwa miaka 5. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia wakisalia hapo mgongoni katika jezi zote za klabu ya Yanga. Utakuwa ukiweza kuona namna gani ambavyo watakapokuwa wakiweza kutamba na jezi zao Lakini mgongoni watakuwa na bango hilo la jezi ya hapa kinywaji ambacho ni cha GSM. Lakini kisa kukosa tuzo za TFF, mashabiki wa Yanga wamchangia pesa Khalid Aucho na kuweza kumpatia tuzo yao kabisa wenyewe binafsi. Sisi kama wanayanga tulikaa tukaamua lazima tuandae tuzo ya mashabiki kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya Aucho. Tulisema tutapeleka fedha au tuzo. Malengo yetu yalikuwa ni shilingi milioni 2. Mpaka sasa tumechangia milioni 1,800,000, bado 200,000 tu. Nimekuja hapa kuwashukuru wadau na mashabiki wote wa Yanga waliochangia ili Aucho apewe tuzo hiyo. Mwalimu Yanga ambaye ni shabiki wa klabu ya Yanga juu ya kile kilichoweza kuonekana katika hapa nazungumzia kukosekana kwa tuzo za ligi kuu kwa upande wa Yanga na jinsi ambavyo Yanga wameamua kuweza kujitolea wenyewe kuweza kumpa hapa tuzo yao mchezaji wao. Tumeandaa kampeni maalum kwa mashabiki wote wa Yanga. Tutakuwa tunagawa jezi mpya za msimu huu kama zawadi kwa mashabiki wa Yanga kuelekea kilele cha wananchi, amesema huyu ni meneja wa SportPesa. Rulani Mokwena kuhusu Faisal: kwangu barani Afrika Faisal ni mchezaji wa kipekee sana, lakini pia achana na uwezo wake, napenda personality yake, ni binadamu wa kipekee sana, alisema Mokwena juu ya kitu kutoka kwa Faisal mara baada ya kuweza kukutana nao na Yanga wakafanikia, ama anazungumzia Azam wakapokea kichapo kutoka kwa Wydad cha bao mbili kwa bao 4-1 kumrazi, ambao waliweza kufungwa katika usiku wa kuamkia leo. Top star wa msimu ujao nchi hii ni Pacome Zouzoua, ndiye anaenda kushinda MVP wa mwaka huu. Aziz Ki mwakani MVP wa msimu huu ni Pacome. Ameyasema hayo Haji Sunday Manara akiweza kumwaga sifa kwa Pacome. Jana nilikuwa namtania Ibwe nikamwambia wakikaza wanakuwa tena washindi wa pili, ubingwa unaenda Yanga tena, Yanga tunakuwa mabingwa wa ligi kuu hadi 2030. Sisi tutachukua hadi 2030, maana hizi timu nyingine hazina mipango. Wakati Rais Samia anamaliza madaraka yake ndio tutamuuliza mama, hiki kikombe tumpe nani baada ya wewe kuondoka? Akiweza kuzungumzia hilo Haji Sunday Manara leo hii alipokuwa akiweza kuzungumza juu ya kile kinachoendelea ndani ya kikosi chao kuhusiana na ubingwa ambao wanakuambia wenyewe wanaochukua mpaka 2030. Lakini kwa upande mwingine tunakwenda kushuhudia ya kwamba Kibu Denis sakata lake linakwenda kupatikana ufumbuzi kwa siku ya leo, itakwenda kujulikana. Je, ataendelea kubakia kule Ubelgiji ama anarejea Tanzania? Na kama anarejea Tanzania atakwenda kucheza kwenye timu gani? Ni Simba ama itakuwaje? Tutakwenda kujua hapa hapa. Lakini mchambuzi Edo Kumwembe amemsifia Gamondi na kusema anatupa majibu yetu ya maswali tuliyokuwa tunauliza. Mechi ya Kaizer Chiefs, Gamondi alitupa ujeuri wa namna mbili. Kwanza kilikuwa ni kikosi ambacho kilienda kubadilika kutokana na mahitaji uwanjani, ile ndoto ya mashabiki kuwaona Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua, Aziz Ki, Max Nzengeli wakicheza pamoja imezidi kutokomea. Gamondi anatumia akili yake na sio ya mashabiki. Lakini papo hapo Gamondi ameendelea kuwa jeuri kwa namna ambavyo anataka wachezaji wake watimize majukumu wasipokuwa na mpira. Huu umeendelea kuwa ubora wa Yanga kwa muda mrefu kuanzia wakati wa Nabi hadi wakati huu Gamondi. Bahati nzuri kwa Yanga ni kwamba Gamondi anaonekana kuwa master zaidi. Kaizer wangeweza kucheza siku mbili wasione nyavu za Djigui Diarra. Na sasa tumeshaiona Yanga kwa mechi tatu wanarudi na taji lao la Toyota baada ya kuwasha moto pale Braamfontein. Inatia hamu kusubiri kuona watalii wao wajiandaa, watani zao wanajiandaaje kuanzia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa wale ambao ndio kwanza wameingia kikosini hadi uwezo binafsi wa kocha na mipango yake, akiweza kuzungumzia kuhusiana na sajili mpya ya klabu ya Yanga na kuelekea msimu ujao. Je, watafanikiwa kuchukua taji kwa mara nyingine tena? Ndio kitu ambacho kinasubiriwa, tuone nini kinachoweza kufuata.